Lengo la kuhimiza akina mama na vijana kusudi waweze kujikita zaidi kwenye kilimo. Na watu wengi wanasema mbona wazee hatujisemi? Sisi tupo, Mungu alishatuambia tutafanya nini? Ni vichwa vya familia. Oh, tukisema mama manake tumemsema nani? Baba. Tukisema kijana tumesema baba. Oh, hayo baba hana shida, yupo. Lakini kwa nini tunasema akina mama au vijana? Watu wengi tukijiuliza katika masikio yetu, hata katika sehemu mbalimbali tunakokwenda, tunakoishi, tunakofanya kazi, yaani utajikuta familia nyingi. Hata mimi nimelelewa na mama yangu. Baba alifariki kwa ajali, mama akachukua nafasi ya kunifanya nini? Kunisukuma mpaka hapa nilipofikia. Ni mama. Sawa? Kwa tunaposema mama, kwa sababu tunajua ana jukumu kubwa sana. Na nyumba nyingi ukiangalia sasa hivi nyumba nyingi zinaongozwa na nani? Na kina mama. Kwa hawa kina mama wakijengewa uwezo, manake wamejenga mfumo mzima kwa ajili ya familia. Kwa ndio maana unakuta na sisi tukajikita tukasema kwenye kilimo hatutaacha kina mama, lazima tuhakikishe kwamba wanakwenda mbele na wanafanya kile ambacho tunakiona cha muhimu kwao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Lakini pia tunashughulika na vijana. Kwa nini tunasema vijana? Zamani ilikuwa nasema kijana kesho, leo tunasema kijana ni leo. Kijana ni leo. Na hawa tunawahitaji warudi kwenye kilimo kwa sababu walio wengi wanakimbia nini? Kilimo. Kwa msingi huo tukihimiza vijana waweze kurudi kwenye kilimo, tuna uhakika maisha ya baadaye kwamba vizazi wetu hata vijukuu wetu watakuwa na maisha bora kwa sababu vijana wamefanya nini? Wamerudi kwenye kilimo. Na vijana. Na hapa pia tutatoa mashine moja ile ya kuvutwa kusudi tuweze kujua hawa vijana wanarudi kwenye kilimo. Tuwarudishe wapi? Kwenye kilimo. Na vijana wakipata, manake sio kama watapanda na watu wengine, kwa sababu hiyo itakuwa ni watapanga bei ambao wanaona kwamba inakulipa wewe wao, na pia hata wewe mkulima hutaumia sana.
Kwa majina naitwa Amy Godfrey Nyamayahasi, ni kijana kutoka kijiji cha Msanga ambayo pia ni kata. Kwa kipekee napenda kuwashukuru shirika la DASPA kwa kufika katika kijiji chetu cha Msanga kwa kuweza kutuwezesha kwa kutujengea uwezo katika masuala mazima ya kilimo, mbegu, kwa maana sisi kama vijana tunatakiwa tutazame kilimo katika mtazamo chanya. Kwa hiyo tumeipokea elimu yao na tunawashukuru sana kwa hii elimu, kwa maana wametuletea mapema kabisa swala la mbegu tuweze kulifanyia kazi, kwamba mara nyingi sana wakulima tunakuwa tunalalamika kwamba mbegu inachelewa, lakini wameanza mapema kwa maana tujiandae, na tunapokuwa tunahitaji mbegu wanapatikana kwa sababu wana wawakilishi wao hapa. Kwa hiyo tukiwapata wao inakuwa ni rahisi kwetu kupata mbegu, ambako kipindi cha nyuma ilikuwa inatusumbua mtu upate kwenda mjini wapi, inakuwa ni gharama kidogo kutumia nauli, lakini wametuwezesha kwa kuipata mbegu kiurahisi. Lakini tunashukuru kwa kuweza kutupatia dhana sisi kama vijana, wameona watuwezeshe kwa njia hiyo amua kiuchumi, kwa sababu kilimo bora na cha kisasa kinahitaji kuwa na zana, kwa maana uweze kulima katika ufanisi. Kwa hiyo wameweza kutupatia hizi mashine za kupandia, tunawashukuru sana kwa hilo. Na sisi kama vijana basi hatutawaangusha, tutafanya vizuri na tutashirikiana kwa namna yote ile ambayo tutakuwa tunapata vikwazo, tutapata changamoto, basi tutakuwa tunawasiliana nao kuweza kutuwezesha au kutusaidia kutatua hizo changamoto. Nawashukuru sana DASPA kwa dhati kabisa, kwa niaba ya vijana wenzangu nawashukuru kwa huu msaada ambao wameweza kutupatia. Asante.